Makamu wa Rais wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi anadaiwa kujiuzulu nafasi yake hiyo baada ya kumwandikia Rais Samia Suluhu Hassan kuomba kuachia ngazi. Je, ni viongozi gani wa juu wa Tanzania ambao wamewahi kujiuzulu? Mwaka 1976 Ali Hassan Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani alijiuzulu kufuatia mauaji yaliyotokea mkoani Shinyanga na Mwanza yaliyofanywa na vyombo vya usalama vilivyokuwa chini ya wizara yake. Mwaka 1996 Profesa Simon Mbilinyi akiwa waziri wa fedha alijiuzulu nafasi hiyo wakati wa utawala wa awamu ya tatu chini ya Rais Benjamin William Mkapa kufuatia kashfa iliyohusisha misamaha ya kodi ya mafuta ya kupikia. Mwaka 2008 Edward Ngoyai Lowassa alijiuzulu nafasi ya waziri mkuu baada ya kuhusishwa na kashfa ya uzalishaji wa umeme wa dharura wa kampuni ya Richmond Development Company. Mwaka 2013 kulikuwa na idadi kubwa kidogo ya mawaziri waliojiuzulu wakati huo. Balozi Hamisi Kagasheki akiwa waziri wa mali asili na utalii alilazimika kuachia ngazi kutokana na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliotokea wakati wa utekelezaji wa Operation Tokomeza Ujangili. Mwingine aliyelazimika kujiondoa mwaka huo huo 2013 kutokana na Operesheni Tokomeza Ujangili ni David Mathayo ambaye alikuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi. Hali kadhalika kigogo mwingine aliyelazimika kubwaga manyanga mwaka huo huo na Operation Tokomeza hiyo hiyo ni Shamsi Vuai Nahodha ambaye alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 2015 Profesa Sospeter Muhongo alijiuzulu nafasi ya waziri wa nishati na madini kufuatia kashfa ya uchotaji wa fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow. Hii ni baada ya bunge kumshinikiza. Mwaka jana, mwaka 2025, Balozi Humphrey Polepole alitangaza kujiuzulu nafasi ya ubalozi wa Tanzania nchini Cuba kufuatia kile alichodai kuwa ni mivutano ya kisiasa na mabadiliko ya mwelekeo wake ndani ya mfumo wa utumishi wa umma. Hao ni baadhi ya viongozi waandamizi wa Tanzania ambao wamewahi kuachia ngazi.